Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika news update hii leo, ambapo taarifa ni za masikitiko juu ya kifo cha aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Philip Mahiga kufariki ghafla. Taarifa ya kifo chake imetolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, ambapo taarifa kwa vyombo vya habari, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anasikitika kutangaza kifo cha Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Philip Mahiga mbunge, kilichotokea leo alfajiri tarehe 1 Mei 2020 jijini Dodoma. Mheshimiwa Balozi Mahiga ameugua ghafla akiwa nyumbani kwake jijini Dodoma na amefikishwa hospitali akiwa tayari ameshafariki dunia. Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa salamu za pole kwa familia ya marehemu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, wabunge, wafanyakazi wa Wizara ya Katiba na Sheria na wananchi wa mkoa wa Iringa kwa kuondokewa na mpendwa wao, na amesema anaungana nao katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Mheshimiwa Rais Magufuli amemwelezea marehemu Balozi Mahiga kuwa alikuwa mchapakazi, mwadilifu, mzalendo na mwanadiplomasia mahiri aliyewakilisha na kuipigania Tanzania katika nyanja za kimataifa kwa miaka mingi. Na mnukuu rais amesema pamoja na umri wake mkubwa na uzoefu wa kushika madaraka katika nyadhifa mbalimbali za kitaifa na kimataifa, marehemu Balozi Mahiga alikuwa mnyenyekevu na mtiifu kwa kila jukumu lililomtuma, amesema Mheshimiwa Rais Magufuli. Amemwombea kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe roho yake mahala pema peponi. Amin. Imetolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Chato, leo tarehe 1 Mei 2020. Balozi Mahiga amezaliwa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 1945 na mwaka 2015 Mheshimiwa Rais alimteua kuwa mbunge na kumwapisha kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook, Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.